Zaidi ya hapo, tunajua kwamba imerudi second wave ya corona katika hii kaunti yetu, pia tumeathirika kama kwingine, pengine hatujashuhudia vifo, lakini tunataka tuseme kila kifo ambaye kinatendeka kwa wakati huu, uwezekano wa kwamba ni kifo cha corona ni karibu 100%. So natoa wito kwa wananchi wetu waendelee kuzingatia zile kanuni za Wizara ya Afya, mambo ya kunawa mikono, mambo ya kuweka nafasi ya kijamii ile tunaita social distancing, mambo ya kukosa kutembea ovyo ovyo na kuenda kusalimiana, sijui kuhagiana na mambo mengine. Wajue kwamba corona iko na wakati huu imerudi kwa nguvu zaidi na itaathiri watu wengi wengi sana. Tunajua wakati huu ni wakati wa Maulid ambao ni sherehe ambazo tunafanya za kidini. Kuna wakati kuna kuanga na maandamano, hizo zinaitwa procession. Kuna kuwa na sherehe zingine baharini, zingine zinafanyika mashindano ya punda, kunafanyika shughuli zingine za kitamaduni katika kuadhimisha Maulidi. Lakini kwa wakati huu sababu ya corona tumesema hatutakubali shughuli zote za Maulidi ambazo zitafanywa kwa wakati huu lazima zifanyike ndani ya misikiti, wala sio kwa mitaa, sio baharini, sio watu kukongamana kufanya shughuli hapa Mkunguni. Sio hatukuna hata moja shughuli kama hizo tutaidhinisha, isipokuwa yenye itafanyika kwa msikiti, ndio tuweze kupambana na hii mambo ya corona. Tunaomba kwa wale watu ambao ni wa dini ya Kiislamu, tunajua kwamba wana hiyo shughuli ni ya muhimu sana ya Maulid, lakini watuelewe kwa sababu za kiafya. Hizo shughuli tutazifanya mwaka ujao, Mungu akijalia kutakuwa corona, lakini kwa mwaka huu hizo shughuli zitafanyika ndani ya msikiti peke yake, na ndio tumekubalia na tunaomba ushirikiano wao.